Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Alhamdulillahi rabbil alamin wa sallallahu wa sallam wa barak ala nabina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, amma ba'd. Baada kumhimidi Allah subhanahu wa ta'ala na kumtakia rehma na amani kipenzi chake Muhammad ibn Abdullah salawatu rabbi wa salamu alayhi. Ikhwani fillah, katika darsa iliyotangulia tuliweza kuangazia kisa cha Bi'r Mauna na namna masahaba zaidi ya 60 waliweza kuuawa kwa dhulma, na ikawa Mtume sallallahu alaihi wasallam akiamka akiswali na akiomba qunut dhidi ya wale ambao walioua masahaba. Na leo insha Allah tutaangazia Ghazwati Bani Nadir. Na baada ya Ghazwati Uhud tulieleza ya kwamba Quraish na Waarabu na Mayahudi baada ya Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwapatia nusra Waislamu katika vita vya Badr, waliwaheshimu katika vita vya Badr. Baada ya Waislamu kushindwa katika vita vya Uhud, wakapata morali ya kutaka kuwaua Waislamu na kuwamaliza, na tukataja mifano kadhaa, na hii ni miongoni mwa mifano Mayahudi na maadui wa Kiislamu walikuwa na njama ya kumua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Hii vita vya Banu Nadhir hakuna vita vilitokezea, lakini Banu Nadhir ni miongoni mwa kabila ya Mayahudi waliokuwa wakiishi katika mji wa Madina, na tulieleza na kuangazia katika hijra Mtume sallallahu alaihi wasallam alipokuja katika mji wa Madina alikutana na kabila tatu za Mayahudi wamepiga kambi, na sababu ya hawa Mayahudi kupiga kambi, waliona katika vitabu vao tukufu atatokezea mtume katika mji ambayo iko na miti ya mitende na majabali. Wakazunguka wakaona ni miji miwili, Yathrib ambayo ndo Al-Madina na Khaybar, wakapiga kambi pale. Bali walikuwa wakiwaambia Waarabu wale waliokuwa wakiishi Al-Aus wal Khazraj waliokuwa wakiishi Madina, wakiwaambia atakuja mtume na huyu mtume atakuwa ni mmoja wetu na tutawamaliza nyinyi Waarabu ambao ni mushrikin. Lakini baadaye alipokuja mtume wakaona kweli ni mtume na wakashuhudia miongoni mwao kama alivyosema Allah katika Qur'an, fashahida shahidun min bani Israila faamana wastakbartum, katika suratul Ahqaf. Na ulama wao wakakubali, wengine wakasilimu, wengine wakakataa, wakasema sisi hatukubali. Na Mwenyezi Mungu amebainisha katika suratul Baqara kwa nini Mayahudi waliokuwa wakiishi Madina hawakumkubali Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, japokuwa walikuwa wanaona ishara zote kwamba yeye ndo mtume. Sababu Allah ametueleza katika suratul Baqara, hasadan min indi anfusihim, madamu is not one of us will not accept him. Na Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwapiga vita. Alipoingia Madina akachaguliwa yeye kuwa kiongozi, akaingia mkataba pamoja na Mayahudi walikuwa wakiishi pale, Banu Qainuqa, Banu Nadhir na Bani Quraidha, kabila hizi tatu. Banu Qainuqa wakawa wamevunja ahadi wakatolewa, ikawa sasa imebakia kabila mbili za Mayahudi, Bani Nadhir na Bani Quraidha. Na hii vita itakuwa ni chanzo cha Banu Nadhir kutolewa katika Madina, itabakia kabila moja ya Mayahudi, Bani Quraidha. Katika sababu ya vita hivi, mwanzo vita hii ilitokezea katika mwaka wa 4 wa Hijra, mwaka wa 4 wa Hijra, baada ya vita vya Uhud, na ilitokezea mubasharatan baada ya Bi'r Mauna ambayo tulitaja katika darsa iliyotangulia, masahaba ambao waliotumwa waende sehemu za Najd wafanye da'wa, wakauawa wote isipokuwa mmoja ambaye alirudi kupeana habari kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam, na walimfanyia khiana Mtume sallallahu alaihi wasallam, na hakuna jambo ambalo lilimhuzunisha Mtume sallallahu alaihi wasallam kama masahaba zake kwenda kufanyiwa khiana na kuuawa kwa dhulma, na lengo lao ilikuwa ni kufundisha watu dini ya Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ikabidi Mtume sallallahu alaihi wasallam mwezi mzima yawaomba na kuwalaani katika salat al-fajr, dhuhur, asr, maghrib, isha, akileta qunut kama vile sisi tunavyofanya katika salat at-tarawih, akiwa ni mwenye kumwomba Mwenyezi Mungu. Haikuchukua muda, Mayahudi nao pia wakaeka njama, na njama yao ilikuwa wamuue Mtume sallallahu alaihi wasallam. Na sababu ulama wametaja ni kadhaa, lakini sababu mbili ndo za msingi kwa nini Mayahudi walitaka kumuua Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Mwanzo tuanze na kisa ambaye ni mashhur. Kisa yenyewe, siku moja Mtume sallallahu alaihi wasallam walienda kwa Mayahudi sehemu za Quba, na kulikuwa na maelewano na mkataba baina Mayahudi na Waislamu ya kwamba mmoja wenu akifanya makosa, akiua mtu kibahati mbaya, tutagawanya ile gharama ya kulipa kama ni ngamia 100 au nini. Na sisi mmoja wetu akiua kibahati mbaya, familia yake ikiitisha dia ngamia 100, we'll share the cost, kwa sababu sisi ni wenyeji na Madina, tutakaa pamoja tuchunge maslaha ya Madina. Na hivyo ndo ilivyokuwa mkataba. Sasa Amr ibn Umayya ad-Damri akawa amefika na aliwaua wawili ambao waliokuwa, na hakujua kwamba hawa walikuwa wamesilimu. Alifikiri wao ni ile kabila walioua Waislamu katika sehemu za Najd. Akaamua kulipiza kisasi bila yeye kujua kwamba wao ni Waislamu. Sasa familia yao inahitaji dia. Sasa Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu ya mkataba ambayo ilikuwa ni sahifa li ahli al-Madina, akawajia sehemu za Quba. Akafika Quba akaswali raka mbili. Alikuwa pamoja na idadi ya masahaba, miongoni mwao akiwa ni Abu Bakar na Umar na Ali. Walifika mpaka kwa Bani Nadhir, akawazungumzisha, akawaeleza mkataba iliyotokezea, you do your part, we'll do our part. Wakamwambia hivi Mtume sallallahu alayhi wasallam, faqalu lahu na'am ya Abal Qasim nu'inuka ala ma ahbabt. Na'am Abal Qasim, tutakusaidia kwa yale ambayo unaoyapenda tukusaidie, kwa sababu ni maelewano baina Mayahudi na Waislamu. Mimma sta'anta bina alayhi, kwa yale uliomba usaidizi kwetu. Basi fajalasa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam ila jambi jidari min buyutihim yantadhiru wafaahum bima waadu. Basi akamwambia kaa, twende tukukusanyie. Alipokaa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawa ameegea katika moja katika miongoni mwa nyumba ya Mayahudi. Walipomwona pale na sehemu hiyo, jalasa ma'ahu Abu Bakar wa Umar wa Ali radhiyallahu anhum ajma'in wa ta'ifatun min as-sahaba. Katika kikao hicho walihudhuria Abu Bakar, Umar na Ali na miongoni mwa masahaba. Basi Mayahudi wakawa wamekaa baina yao wakiangalia vipi watakavyotoa ile pesa, lakini wakavunja ahadi. Badala kumsaidia Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema madamu amekuja hapa na hawana silaha na yeye yuko hapa nyumba yetu chini, kwa nini tusimmalize, tuepukane na shari yake? Katika hali kama hiyo, falamma khala alyahudu ba'dhum bi ba'dhin hammu bilghadri bihi wa'tamaru biqatlihi, wakaamua kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam. Kisha wakaambiana, innakum lan tajidu ar-rajula ala mithli halihi hadha, asema hadhihi, hatutawahi kupata fursa ya kumpata Muhammad akiwa hali kama hii, hana silaha, wako wachache, tummalize. Wakaona ni opportunity. Katika hali ya kushauriana wakasema tumue vipi? Faman rajulun ya'lu ala hadha albayt, wakasema nani kati yetu ataenda nyumba hii, nyumba juu ya nyumba ambapo chini yuko Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Fayulqi alayhi sakhratan fayaqtulahu biha wa yurihana minhu, ambaye atakaichukua jiwe kubwa aisukume na nguvu ilo jiwe kubwa limwangukia Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam afe, na sisi tupumzike naye asitusumbue tena. Wahakadha walivyokuwa Mayahudi, hawatimizi ahadi, bali mkiandikishana kitu wao kazi yao ni kuvunja na kuvunja ahadi. Walimfanyia hivyo Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Qala fantadaba lidhalika rajulun min, mmoja katika wale Mayahudi akasema, aitwa ajulikana kwa jina Amr ibn Hajjash ibn Ka'b, ana lidhalika, akasema mimi nitafanya hivyo. Qala fasaid, akapanda juu ya nyumba, liyulqi ala rasulillahi sallallahu alayhi wasallam sakhra, amsukumie lile jiwe liporomoke limwangukie lile jiwe kubwa kwa kichwa na mwili ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Na sakhr ni jiwe kubwa sana kiasi cha kuwa huwezi kuibeba, unaisukuma likawa linabingirika limwangukie Ar-Rasul sallallahu alayhi wasallam. Katika hali kama hiyo, na Mtume sallallahu alayhi wasallam hana habari, kumbe wale wako juu na huyu Amr ibn Jahash ibn Ka'b, yeye akawa yuanza kulisukuma lile jiwe, and hakuna mtu anajua kunaendelea nini, kuna njama gani, bali Waislamu pamoja na mtume wao salawatu rabbi wasalamu alayhi walikuwa wakingojea mali kutoka Mayahudi kwa yale walioahidi, na wao wamegeuzwa, wamesema tummalize, tumepata fursa. Wakajifanya wanaenda kuchukua mali, wakaja wakasema tumue, ili hali wanasukuma lile jiwe. Faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jibril alayhi salam. Wale Mayahudi wengine wakachukua silaha zao na nini, alafu wanajiandaa kwa sababu masahaba wakiona mtume amepigwa na wao pia hawatafanya nini? Hawatakubali. Na masahaba hawajakuja vita, hawajakuja na masilaha. Katika hali kama hiyo, faata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam Jibril alayhi salam wa akhbarahu bima arada alqaum. Akaja Jibril alayhi salam akamwambia Mtume Muhammad sallallahu alayhi wasallam, hao Mayahudi ambao mnawasubiri wamejiandaa kwa vita, na mmoja yuko juu ya sukuma hili jiwe kubwa likuangukie ufe. Akafanya vipi Mtume sallallahu alayhi wasallam? Angalia hikma ya Mtume sallallahu alayhi wasallam. Qala faqama sallallahu alayhi wasallam mudhhiran annahu yuridu an yaqdi haja, akainuka Mtume sallallahu alayhi wasallam peke yake, na ili masahaba asimfate akajifanya kama ambaye anaenda kukidhi haja ya choo. Na mtu akienda kukidhi haja ya choo humfuate, unamwacha peke yake. Akainuka, qala faqama sallallahu alayhi wasallam mudhhiran annahu yuridu an yaqdi hajatan wa taraka ashabahu fi majlisihi wa raja'a sari'an ila almadina. Akawaacha masahaba wakiwa pale, kisha akawa ni mwenye kukimbia mbio mpaka akafika Madina peke yake sallallahu alayhi wasallam. Falamma istabta an-nabiy sallallahu alayhi wasallam ashaba, masahaba wakashangaa, kwani Mtume sallallahu alayhi wasallam ameenda kukidhi haja for how long, kwa muda gani? Wakawa wameona amechelewa sana. Qala qamu fi talabi, wakainuka nao waenda kuangalia. Na wale Mayahudi walipomwona Mtume sallallahu alayhi wasallam ametoka peke yake, wakajua kwamba hajui ameenda tu kukidhi haja, atarudi akae wapi? Ile pale pale. Hikma iko wapi katika Mtume sallallahu alayhi wasallam kufanya hivi? Hikma iko ya kwamba mwanzo asiwajulishe Mayahudi kwamba amejua kitu, kwa sababu kabila yote iko pale na yeye yuko pale pamoja na masahaba wachache. La pili, kabila lote wako na silaha zao, na wao wako wachache, hawana silaha. Sasa huenda mmoja akauliza, kwa nini hakuwaeleza masahaba? Hakuwaeleza masahaba ili masahaba wasijue, kwa sababu wangejua vita vingeanza na hawana silaha na wangemalizwa.
So akatoka peke yake mpaka akafika Madina, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Baadaye Abu Bakar, Umar, Ali, masahaba wengine wakasema hii si kawaida yake kuchelewa hivi. Wakakutana na watu wanaotoka Madina, wakamuuliza, umetoka Madina eh? Umemwona Rasulullah sallallahu alaihi wasallam? Qala na'am, ra'aytuhu dakhila al-Madina, namuona akiingia ndani ya Madina kama mimi natoka. Qala fa aqbala ashabu Rasulillahi sallallahu alaihi wasallam hatta intahau ilayhi. Wale wakasema, wakafunga virago mbio, wakakimbia mpaka kwa nani? Kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam. Walipofika, fa akhbarahum sallallahu alaihi wasallam al-khabar, akawaeleza habari ya mambo, bima aradat yahudi min al-ghadr, namna mayahudi walivyotaka kufanya khiana. Wa amara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biharbihim wasayr ilayhim, sema hawa njama yao ilikuwa ni kuniua na kufanya hivi. Sasa tufanyeje? Bebeni silaha, twendeni tukawapige vita. Na Allah subhanahu wa ta'ala ataja hii kisa katika Qur'an, namna mayahudi walivyotaka kumua Mtume sallallahu alaihi wasallam kisha akamuokoa. Allah subhanahu wa ta'ala asema, ya ayyuhalladhina amanu dhkuru ni'matallahi alaykum idh hamma qaumun an yabsutu ilaykum aydiyahum fakaffa aydiyahum ankum. Allah anasema wattaqullaha wa 'ala Allahi falyatawakkalul mu'minun. Allah anasema enyi mlioamini, kumbukeni neema ya Allah juu yenu pindi watu walipoika njama kutaka kuwaua na kuwamaliza, Allah akawahifadhi na wale wakashindwa kuwafanyia lolote na wala hawakuweza kunyanyua silaha zao dhidi yenu. Allah alimtuma Jibril alayhi salam, na Mtume sallallahu alayhi wasallam akatumia hikma ambayo Mayahudi hata hawangejua, wanajua ameenda kukidhi haja. Na akatumia hikma, hakuambia masahaba kwa sababu masahaba wangeanza vita. Sasa akajiokoa yeye na pia akaokoa masahaba. Walipofika akawaeleza, na wamevunja ahadi, wametaka kumua Mtume, twendeni tupambane nao. Na katika sababu nyingine baadhi ya ulama wametaja ni kwamba Mayahudi Banu Nadhir walikuwa wakitishiwa na Quraish. Quraish walipowaua Waislamu katika vita vya Uhud, walianza kuandikia barua viongozi wa Bani Nadhir wakiwaambia, kama vile tulivyowamaliza Muhammad na watu wake na karibu tummalize Muhammad, ikiwa nyinyi Mayahudi mtakaa hivyo na hamutampiga vita Muhammad sallallahu alaihi wasallam, basi mujue ya kwamba tutawapiga vita pia nyinyi. Wale Mayahudi wakaogopa, wakasema wacha tuweke njama tumue. Wakasema, ya Muhammad, sisi kila siku hatuwezi kushindana. Angalia khiana. Sisi tutataka kujua nani yuko katika dini ya haki. Sisi tutakuja watu 30 ulama wetu, na wewe pamoja na watu wa 30 murudi muje tujadiliane. Walipofika pale na wamebeba masilaha, wameficha kwa nguo zao chini, wakawa ni wenye kusimama wakisema, vipi tutamfikia Muhammad? Wakawa ni wenye kusema, kaifa takhlusuna ilayhi wa ma'ahu 30 rajulan min ashabi, vipi mtamfikia na yuko na watu 30 katika masahaba wake? Kulluhum yuhibbuna an yamuta qabla, na hakuna mtu ataruhusu Mtume Muhammad afikie ila baada yeye kuuliwa. Faarsalu ilayhi, wakawa ni wenye kusema, kaifa tafham wa nafham wa nahnu 60 rajula, asema itakuwa vigumu tuelewane kama watu 60, muonaje mutoke watu watatu na sisi tutoke watu watatu. Njama ya pili, washamtoa Madina wakiwa watu 30, kisha washamtoa katika kundi ya watu 30 wakafanya kwa watu watatu. Kisha wakasema, ukhruj fi thalathatin min ashabik wa yakhruj ilayka thalathatun min ulamaina, tunataka tujadiliane, tu debate. Tokeni watu 60 kusikizana ni vigumu, nyinyi tokeni watatu na sisi watatu katika ulama wetu watatoka. Falyasma'u mink, wacha wawasikize. Fa in amanu bika amanna kulluna, ikiwa hawa watatu ulama watatu wakikubali Uislamu na sisi sote tutakubali. Mtume sallam hakujua, hajui Mtume sallam mambo yaliyofichika ila yale ambayo Allah atamwambia. Walau kuntu a'lamu al-ghaiba lastakthartu min al-khair wama massani as-su. Na Allah subhanahu wa ta'ala asema juu ya mtume wake akisema, ikiwa ninajua mambo ya watu na kesho na yaliyofichika na vitimbi vya watu, ningekithirisha khairi. Wama massani as-su, na wala ubaya haungenifikia. Ningejua masahaba zangu wangeuawa vita vya Uhud, singewapeleka. Lakini mtume hakujua, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Ilmu al-ghaib iliyofichika anayejua ni Allah peke yake. Wakatoka wakiwa watatu na Mtume sallam akatoka. Sasa ni challenge kuwa kinaisha, kumbe hawa wako na vipanga na visu chini, na wengine wamejificha kwa ubavu. Katika hali kama hiyo, kulikuwa na mwanamke ambaye ni Myahudi kutoka kabila Bani Nadhir. Hakupenda njama ya Mayahudi wala hakupenda tabia zao za kikhiana. Akamwita mtoto wa ndugu yake ambaye alikuwa Mwislamu miongoni mwa Ansar, akamwita, ambaye njoo, kimbia kwa Muhammad mtume wenu, mwambie hawa wamepanga njama ya kadha na kadha na kadha. Basi mtu yule mbio akakimbia kwa Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, wakiwa watatu kabla hawajafika katika hiyo sehemu, basi akawa ni mwenye kumwona Mtume sallallahu alaihi wasallam, akamnongonezea kwa sikio, akamwambia yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam akarudi nyuma akaenda zake. Sasa sababu hizi mbili ndo husemekana Banu Nadhir walivamiwa. Alipofika Madina, Mtume sallallahu alaihi wasallam hakuwafanyia khiana kama wao walivyomfanyia khiana. Alimtuma Muhammad ibn Maslama akamwambia, anikhruju almadina min almadina fala tusakinuni biha waqad hamamtum bima hamamtum bihi min alghadr faman ru'ya ba'da dhalika darabtu unuqahu. Mtume sallallahu alayhi wasallam asema, nyinyi hamna ahadi, sitaki vita na nyinyi, lakini hamwezi kukaa Madina pamoja na mimi. We cannot stay in the same place. Anikhruju min almadina, tokeni Madina. Fala tusakinuni biha, na wala musikae kuishi Madina pamoja na mimi, hatuwezi. Na hii ndo malipo hata katika serikali ya kisasa. Mtu akifanya treason anafukuzwa kwa nchi ama anauawa, sio? Huwezi kukaa na mtu khain katika nchi yako, mtu ambaye anataka kupindua serikali. Hakuna serikali ambayo inaruhusu. Basi akafukuzwa, akawapatia, akamwambia tokeni, na akawaeleza sababu kwa nini anawafukuza. Waqad hamamtum bima hamamtum bihi min alghadr, na mnajua yale ambayo mulikuwa mmenuia kuyatenda na kuyafanya katika kufanya khiana na kutaka kuniua pamoja na masahaba zangu. Faman ru'ya ba'da dhalika darabtu unuqa, nishawaonya nikimwona mtu yote Banu Nadhir ndani ya Madina nitawakata vichwa. Darabtu unuqahu. Basi wakakaa ndani ya habari zilizowafikia, barua ilipowafikia, basi famakathu ala dhalika ayaman yatajahazun, wakaona hapa hakuna, wakaanza kujiandaa, wakaona sasa kweli sisi tuna makosa, wakaamua kuhama Madina. Walikuwa na ngamia ambazo zilikuwa zikiangaliwa nje ya Madina, wakatumana zile ngamia ziletwe ili wapandishe juu mizigo zao. Katika hali kama hiyo, Rasul Munafiqin Abdullah ibn Ubay ibn Salul akawaambia, la takhruju min diyarikum inna ma'akum. Ambia, vipi mtatoka Madina na huyu Muhammad amewapata hapa, sisi tuko pamoja na nyinyi, msitoke. Angalia fitna ya munafiqin. Akawaambia Mayahudi hivyo, na mkiuawa qatalna ma'akum, na wakiwapiga vita na sisi pia tutawapiga vita, tutawasupport, na wakiwatoa na sisi pia tutatoka Madina. Basi Banu Nadhir waliposikia hivyo wakaanza kuwa na kibra, wakasema hatutoki Madina.
kwa sababu wako watu ambao wanatusupport, tukitoka watatufuata, tukipigwa vita watasimama na sisi mpaka tupate nusra, hatutoki. Wakawa ni mwenye kumtumia Huyay ibn Akhtab, munafiqin, wakamtumia ujumbe kiongozi wa Bani Nadhir Huyay ibn Akhtab, Sayyid Bani Nadhir, wakamtuma kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Sasa huyu Huyay ibn Akhtab ambaye ndo amir wa Bani Nadhir Myahudi, amepata morali kwamba hawatoki, walikaa wakasema tusitoke. Kisha alipofika kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam, ametumwa na Banu Nadhir, wakasema inna la nakhruju min diyarina, sisi hatutoki kwetu, wala in qatalna qatalnak, na ukitupiga vita sisi tuko tayari kwa vita. Kisha Allah subhanahu wa ta'ala aeleza mawqif ya Mayahudi na munafiqin katika Qur'ani. Mwenyezi Mungu asema, alam tara ila alladhina nafaqu yaquluna liikhwanihim alladhina kafaru min ahli alkitab la in ukhrijtum lanakhrujanna ma'akum wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum lanansurannakum. Lakini Allah anasemaje juu ya munafiqin? Aya inaishaje? Wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah says, Allah asema mimi ni shahidi kwamba hawa munafiqin ni waongo. Kwa nini? Kwa sababu anasema, Allah anasema alam tara ila alladhina nafaqu, je, hujaona wale ambao walikuwa na nifaq, yaquluna, wanaambia liikhwanihim, ndugu zao, alladhina kafaru, ndugu zao katika ukafiri, min ahli alkitab, katika miongoni mwa ahli alkitab. Ahli alkitab anayekusudiwa hapa nani? Mayahudi wa Bani Nadhir. La in ukhrijtum, mukitolewa hatutaridhia nyinyi mutolewe Madina peke yetu, lanakhrujanna ma'akum, na sisi pia Madina tutatoka. Wala nuti'u fikum ahadan abada wa in qutiltum, na mukipigwa vita, lanansurannakum, na sisi tutawanusuru. Munafiqin wametoa ahadi, wametoa ahadi kwa Bani Nadhir, Mayahudi, lakini Allah anasema juu ya munafiqin, wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah anatoa ushahidi kwamba wao ni waongo. Kwa nini? La in ukhriju la yakhrujuna ma'ahum, wakitolewa hao Banu Nadhir Mayahudi, munafiqin they'll never leave Madina, watabakia, hawatatoka nao. Wala in qutilu la yansurunahum, na ikiwa watakuwa ni wenye kupigwa vita wakisema kutawanusuru, Allah anasema la yansurunahum. Wala in nasaruhum la yuwallunna al-adbara thumma la yunsarun. Maashara almuslimin, Allah akaeleza juu ya munafiqin na Bani Nadhir Mayahudi miongoni mwa ahli alkitab. Kisa hii, sura hii, Suratul Hashr, inazungumzia hii vita kwa undani. Basi akarudi Huyay ibn Akhtab Sayyidi Bani Nadhir, akarudi katika sehemu yao, wakasema hatutoki. Basi Mtume sallallahu alayhi wasallam akachagua amir wa Madina kuwa Abdullah ibn Ummi Maktum. Kisha walipoona kwamba Mtume sallallahu alayhi wasallam amekuja Madina, yeye pamoja na masahaba zake, wakaingia katika husunihim. Husun yani hisn ni fortress. Fortress kama wale waliofika Mombasa, kuna Fort Jesus, inaitwa Fort Jesus. Bimaana zamani mtu anajenga fortress, hakuna mtu anaweza kuingia ndani, na wakati huo kulikuwa hakuna ndege, hakuna lolote. Wakajifungia ndani ya fortress, hakuna mtu kuingia katika Waislamu na hakuna kufungua, Myahudi anaweza kutoka. Katika hali kama hiyo, basi Mtume sallallahu alipofika pale Mtume sallallahu alaihi wasallam, wote wakarudi ndani, wakafunga milango na Waislamu wakashindwa kuingia. Kutoka juu wakapanda wakiwarushia masahaba pamoja na Mtume sallallahu alaihi wasallam mawe na wakiwarushia Mishale. Lakini Mtume sasa hakutoka, alibakia pale kuwasubiri watoke nje. Hisar. Hisar leo lugha leo itaitwa embargo au sanctions. Wakafungiwa, almuhimu hakuna mtu kutoka. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaonyesha kwamba nyinyi mtatoka Madina, hamukai hapa. Faamara Rasulullah sallallahu alaihi wasallam biqat'i nakhli Bani Nadhir wa harraqa, akaamrisha zile miti ya mitende ya Banu Nadhir zikatwe, zikakatwa zile mitende. Akaamrishwa zichomwe, zikachomwa zile mitende. Allah akashukisha aya kueleza hali kama hii, ma qata'tum min linatin au taraktumuha qa'imah ala usuliha fabiidhni llahi waliyukhziya alfasiqin. Al-Imam Ibn Kathir asema amara Rasulullah sallallahu alayhi wasallam biqat'i nakhilihim ihanatan lahum wa irhaban wa ir'aban liqulubihim. Sababu ya Rasulullah sallallahu alayhi wasallam kukata miti yao ya mitende, kwa sababu hiyo ndo pesa na biashara, na hiyo ndo sababu ya wao kukaa Madina, na wao wakaambiwa tokeni kwa amani, wakakataa. Basi Mtume akaonesha nyinyi hamukai Madina, akakata miti yao ya mitende kuwadhalilisha na kuwatia hofu ndani ya nyoyo zao, kwa sababu walipoona supply yao ya chakula na biashara yao ya miti ya mitende imechomwa, ikawatia hofu, wakaamua kwamba sasa watatoka. Kisha miti yao ilipotenda, wakasubiri munafiqin kuja kuwasaidia, lakini munafiqin hawakuja. Allah mwenyewe amesema wao ni waongo, wallahu yashhadu innahum lakadhibun. Allah akatoa mfano wa munafiqin namna walivyowadanganya Bani Nadhir Mayahudi, akasema kamathali shaitani, mfano ni mfano wa shaitani. Idh qala lilinsani kfur, alipomwambia mwanadamu kufuru Mwenyezi Mungu. Falamma kafar, pindi yule mja anapokufuru Mwenyezi Mungu, shaitani humwambia qala, shaitani husema inni bari'un mink, mimi niko mbali na wewe. Inni akhafu Allaha rabbal alamin, mimi namwogopa Allah. Allah ametoa mfano wa munafiqin kuwadanganya Mayahudi, akasema ni mfano wa shetani, anamwambia mtu kufuru Mungu, kufuru Mungu, kisha yule akishakufuru shetani takes a step back, akasema mimi niko mbali na wewe. Je, si hivyo ndio ilivyokuwa hali ya shetani? Iblis akiingia ndani ya moto wa Jahannam atawaruka watu, watasema wewe ndio umetuleta, atasema lo, atatoa khutba nzima pale ndani ya moto wa Jahannam. Ayuha almu'min, zikaingia hofu katika nyoyo za Bani Nadhir, kwa sababu mali zao zimechomwa, miti ya mitende imekatwa na kuchomwa, na juu yake wale walikuwa wakiwatarajia wanusuru munafiqin hawakuja kuwanusuru. Sasa hali kama hiyo, wakaja wakaamua kuelewana na Mtume sallallahu alaihi wasallam, wakasema tutatoka Madina, lakini mturuhusu tubebe virago vyetu, ila isipokuwa upanga na silaha hatutabeba, kwa sababu wakitoka nazo silaha wanaweza kutumia kuwapiga Waislamu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaruhusu. Abdullah ibn Umar radhiyallahu anhu, kama ilivyopokea katika Sahihi al-Bukhari na Sahihi Muslim, asema anna yahuda bani Nadhir wa Quraidha harabu Rasulullah sallallahu alayhi wasallam, faajla Rasulullah sallallahu alayhi wasallam bani Nadhir wa aqarra Quraidhata wa manna alayhim hatta harabat Quraidhatu ba'da dhalik faqatala rijalahum wa qasama nisaahum wa auladahum wa amwalahum baina almuslimin. Banu Nadhir na Bani Quraidha walimpiga vita Mtume sallallahu alayhi wasallam. Banu Nadhir wakapewa ruhusa, wakaacha ardhi yao wakaenda, na Bani Quraidha na akawaacha Bani Quraidha wabakie, na Bani Quraidha wakataka kuwavamia Waislamu. Itakuja tutaizungumzia katika vita vya Ahzab au vita vya Khandaq. Katika hali kama hiyo, Mtume sallallahu alayhi wasallam Hatawabakisha Bani Quraidha, waume zao wote watauawa, wanaume na wanawake wataachwa na watoto. Tutakuja tutaangazia mbele. Ayuha almu'min, katika hali kama hiyo asema Aisha radhiyallahu anha, fahasarahum Rasulullah sallallahu alayhi wasallam hatta nazalu ala aljalla wa ala anna lahum ma aqallat al-ibla min al-amti'ati wal amwali illa al-halqata, yani as-silah. Wakaamua, wakakubaliana, wakasema ya Rasulullah, ya Muhammad, tutaacha kila kitu, lakini uturuhusu kitu chochote ambacho tuweza kubeba tutoke nao. Wakasema sawa, akawaruhusu. Fahtamalu min amwalihim mastaqallat bihi al-ibil, wakabeba kila kitu ambao wanaweza kubeba, ambayo ngamia zao waweza kubeba. Wakanat 600 ba'ir, wakaja na ngamia 600 kuja kubeba virago vao. Fakanu yahdimuna buyutahum biaidihim, wakawa zile nyumba wanazivunja kwa mikono yao. Liyahmilu mastahsanuhu min alabwabi wan nawafidh, wakitoa milango na dirisha katika hizo nyumba. Bal hatta hamala ba'dhum al-awtad wa judhu'i as-saqf, bali wengine wakabeba milingoti na pia zile makuti walikuwa wakiweka wakazitoa. Sasa nyumba kama mlango imetolewa, dirisha imetolewa, sakafu imetolewa, nani aweza kuishi? Walitaka Waislamu wasiishi. Bal hatta la yantafi'u almuslimuna minha min ba'dihim, wakawa zile vitu ambavyo wanaona hawezi kuyabeba wanaziharibu ili Waislamu wasifanye nini? Wasinufaike. Thumma hamalu an-nisaa was-sibyan ala al-hawadij fakharaju min diyarihim mudhhirina at-tajallud ma'ahum ad-dufuf wal-mazamir wal-qiyan ya'zifuna khalfahum. Wakataka kuonesha kibri kwamba wao hawajavunjika morali. Kwa hivyo wakafanya nini? Wakabeba kila kitu, kisha wakaambia wanawake na watoto wakuwe nyuma, wawe ni wenye kupiga ngoma na mazamir na kuimba, kuonesha kwamba hawajavunjika morali. Na Mtume aliwaangalia akawaacha, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini katika wale ambao waliofukuzwa katika Madina, Banu Nadhir, kuna baadhi ya Ansar ambao familia zao waliingia katika Uyahudi bila wao kuwa ni Mayahudi asli. Na sababu ni kwamba Ibn Hibban atueleza kama ilivyokuja katika sahihi na At-Tahawi katika Sharh Mushkilat al-Athar bisanadin sahih, asema Ibn Abbas radhiyallahu anhu, wanawake wa Kiansar wengine walikuwa wakijifungua na watoto wao hufa, akijifungua mtoto anakufa, mpaka wanatiania, huu mtoto nikijifungua akitoka salama awe mkubwa, nitahakikisha huyu afate dini ya Kiyahudi. Sasa wengine watoto wao wanapoanza kuwa wanaoingiza katika Yahudi ili kutimiza ahadi. Sasa ikatokezea katika al-Ansar, katika al-Aus wal-Khazraj, kuna wengine katika watoto wao na jamaa zao ambao wanatolewa Madina, lakini asli yao ni Aus wa Khazraj, lakini wameingia katika Uyahudi kwa sababu ya ahadi walioingia. Sijui kama tuelewana. Huenda mmoja katika mashekhe wa Kiyahudi akiwaambia, wajua kwa nini mtoto wako anakufa? Mathalan, huenda imekuwa, Allahu a'lam, huu mtoto ukimfanya Myahudi atakuwa na afya, ataishi. Allah akawapa mtihani na watoto wakifa, huyu alipoamua kumpatia umri akawa Myahudi, wakawa sasa wanawalazimisha watoto wao kuwa Mayahudi. Katika hali kama hiyo, masahaba wakaja kwa Mtume sallallahu alaihi wasallam wakasema, al-Ansar, ya Rasulullah, abnauna wa ikhwanuna ma'ahum, kuna baadhi ya watoto wetu na ndugu zetu wanawafuata, lakini wao ni Aus na Khazraj kiasli. Ukiwaangalia Uyahudi imekuja baadaye, usiwafukuze kutoka Madina. Fasakata Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, Mtume akanyamaza, hakuambia kitu, kwa sababu hakuna aya imeshuka kumpatia mwongozo. Allah akashukisha aya, la ikraha fi ddin qad tabayyana ar-rushdu min al-ghayy, hakuna kulazimishana katika dini, imebainika uongofu na upotofu iko wazi. Kisha Mtume sallallahu alaihi wasallam akawaambia, Khayru ashabakum, hao watoto wenu na ndugu zenu wapatie khiari. Fa in ikhtarukum fahum minkum, waulizeni, je, mnataka kubakia na sisi familia yenu ama mnataka kubakia na nyinyi hawa Mayahudi muwafuate? Lakini hii ilikuwa ni khiari si kwa Mayahudi, ilikuwa ni khiari kwa wale ambao walikuwa ni watoto wa Al-Ansar au wa Khazraj ambao waliingia dini ya Kiyahudi baadaye. Khayru ashabakum, akamwambia wapatieni khiari, wanataka kubakia na nyinyi ama wanataka kwenda. Fa in ikhtarukum fahum minkum, wakiwachagua nyinyi basi watabakia Madina na mkwe pamoja na nyinyi. Wa in ikhtaruhum fahum minhum, wakisema la, sisi tutabakia na Banu Nadhir, sisi ni Mayahudi kama wao, basi watapewa ruhusa. Ayuha almu'min, liawwal marra awwal fai'in fi alislam, masahaba pamoja na Mtume SAW sallam wakawa ni wenye kupata ile mali, na ile mali yote iliyobakishwa alipewa Rasulullah sallallahu alayhi wasallam. Na waliacha nini? Fawajada 50 dir'an. Dir'an ni hivi sasa watu wakienda vita ni kama bulletproof vest. Sasa zamani walikuwa wakivaa proof iliyotengenezwa na chuma kama shati, ukimpiga na upanga, kwa sababu imetengenezwa na chuma haikatiki ama haiwezi kuumia. Wakapata 550 baidha, zile za kuvalishwa kichwa 50. Wa 340 saifan, wakapata upanga 340. Na Banu Nadhir na ardhi zao na nyumba zao zote alipewa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Alipopewa Mtume sallallahu alayhi wasallam akawapatia masahaba khasatan almuhajirin ambao walikuwa ni katika fuqara. Allah yueleza hii nukta, Mwenyezi Mungu asema katika suratul Hashr, wama afaa Allahu ala rasuli minhum fama awjaftum alayhi min khailin wala rikab. Katika hali kama hii muhajirin wakapewa mali. Asema Umar ibn Khattab radhiyallahu anhu, kanat amwalu bani Nadhir mimma afaa Allahu ala rasulihi sallallahu alayhi wasallam mimma lam yujif almuslimuna alayhi bikhailin wala rikab. Mali hii ya Bani Nadhir alipewa yote Mtume sallallahu alayhi wasallam, na wala Waislamu hawakuweza kupata lolote, hata farasi wala kipandio. Fakanat li rasulillahi sallallahu alayhi wasallam khassa, mali yote ilikuwa khasa kwa Mtume sallallahu alayhi wasallam. Wa kana sallallahu alayhi wasallam yunfiqu ala ahli nafaqata sanata, alipata baadaye ndo ikawa the first investment ya Mtume sallallahu alayhi wasallam, ikawa pale ndo anatoa bili ya familia yake ya mwaka mzima. Thumma yaj'alu ma baqiya fi silahi wal kirahi uddatan fi sabilillah, na zile silaha na nyingine zote akawa ameziweka katika njia ya Mwenyezi Mungu. Na qasamaha fa'ata Rasulullah sallallahu alayhi wasallam aktharaha lilmuhajirin, mali yote nyingi aliyopatia muhajirin. Wa khasama bainahum khasatan lifaqrihim, akawapata wale fuqara miongoni mwa muhajirin akawapatia silaha hizo. Ayuha almu'min, hivi ndo ilikuwa sababu ya muhajirin kutoka umaskini na ufakiri mpaka wakawa wanajieza, wengine wakawa hawalali tena msikitini, wakaanza biashara kidogo kidogo, Allah akawafungulia. Ayuha almu'min, ikashuka sura kamil bikamiliha kuzungumzia kisa cha Bani Nadhir kwa namna walivyofanya na kuvunja ahadi. Said ibn Jubair qal, alisema nilikutana na Ibn Abbas radhiyallahu anhu, akamuuliza juu ya suratul Hashr. Qala nazalat fi Bani Nadhir, ilishuka kwa ajili ya Bani Nadhir. Al-Hafidh asema au kwa kutolewa Bani Nadhir, araha Allahu almuslimuna min shaukatin thaniya, Allah akaondosha shida ya pili ambayo ilikuwa Madina. Shida ya kwanza Banu Qainuqa walimalizwa. Shida ya pili ikawa ni mwiba ya Bani Nadhir, na wao pia wakatolewa. Baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala Akampatia nguvu, control ya Madina nani? Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Mayahudi wa kwanza walitoka, tulisema watatu, Banu Qainuqa, Bani Nadhir na Bani Quraidha. Banu Qainuqa washatoka, Banu Nadhir washatoka, iliyobakia ni Banu Quraidha, na watakuja watatolewa katika vita vya Ahzab pindi Waislamu watakapovamiwa katika Makka, katika Madina na jeshi 10,000, na upande mwingine Mayahudi wakawa wanakuja kwa nyuma kutoka Quba kuvamia Waislamu. Hali kama hii ikampatia nguvu Mtume SAW sallam, anaicontrol Madina zaidi, salawatu rabbi wasalamu alayhi. Lakini ikiwa hawa Mayahudi wangefanikiwa kumuua Mtume sallallahu alaihi wasallam siku hiyo, wangekuwa wameleta hasara kubwa sana. Wanasema ulama, walau anna haulai al-ashrar najahu fi makidatihim laqadaw ala al-islam fi mahdihi wa ayatu khasaratin kana sayumna biha al-alam law lam yastadhi'u bi nuri al-islam wa ta'alimihi walakin Allah ta'ala balighu amrihi la mahala. Ulama wanasema ingekuwa ni shari kiasi gani lau angeuawa Mtume sallallahu alaihi wasallam na masahaba zake ambao waliosilimu wangepata fursa ya kumaliza Uislamu at the early stages, mwanzo mwanzo. Na ingekuwa ni hasara gani kama Uislamu haungeenea na imani haingepatikana na hatungepata nur na ilmu hii. Walakin Allah ta'ala balighu amrihi la mahala. Mwenye kupeleka mambo ni nani? Mwenye kupeleka mambo ni nani? Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hivyo Allah abainisha katika Quran, wayamkuruna wayamkuru Allah wallahu khairul makirin. Wao wanaweka mikakati na vitimbi vyao, na Allah pia anaweka mikakati. Lakini katika wote ambao wanaweka mikakati, wanaweka plans, hakuna anayemshinda Allah subhanahu wa ta'ala. Na every time ukisoma Quran utaona mikakati ya Allah vile inavyokuja. Na hii pia katika maisha yako, kuna mambo yanaenda katika maisha yako huelewi, au kuna mambo yanayokusibu yanayokupata, kisha baadaye unakuja kuona faida yake. Mwanzo hupendi inapokupata, at the early stage you are not happy about it, lakini baadaye unashukuru Mungu kwamba mambo yamekuwa vile Allah anavyotaka na si vile wewe unavyotaka. Katika darsa ambayo ningemalizia ni kwamba katika maisha hii tuwe kama masahaba, tuwe kama masahaba, tuamini kwamba sisi kweli tunaweka mipango na mikakati na Allah anaweka mipango na mikakati, na turidhie vile Allah alivyopanga, kwa sababu Allah yuwajua na sisi hatujui. Allah subhanahu wa ta'ala asema kutiba alaykumul qitalu wa huwa kurhun lakum, nyinyi mumeandikiwa kwenda mapigano au vita ili hali hamupendi. Wa asa an takrahu shay'an wa huwa khairun lakum, huenda nyinyi mnachukizwa na kitu ambayo nimewawekea, mambo ambayo nimewapangia, lakini hiyo mnayochukia khairun lakum, mungejua hiyo ni nzuri kwenu. Wa asa an tuhibbu shay'an wa huwa sharrun lakum, na huenda mnapenda kitu mukose, lakini mimi nawakataza kwa sababu huwa sharrun lakum, mkipata ni shari kwenu. Kisha Allah anamaliza kusema wallahu ya'lamu wa antum la ta'lamun, Allah anajua yanayokuja kesho na kesho kutwa yaliyofichika, lakini nyinyi hamujui. Na salaf ridwanullahi alaihim walikuwa wakisema, nikimuomba Allah kitu akinipatia nafurahi, nikimuomba Allah kitu na asiponipatia nafurahi zaidi. Wakasema subhanallah, vipi wewe umeomba kitu na hujapewa na unafurahi zaidi kwamba hujapewa? Asema kwa sababu mimi kupata hilo kitu, hilo jambo au kupata hiyo kitu ni khiari yangu, Ni matakwa yangu nilivyotaka, na Allah kutonipatia ni khiari yake, na mimi napendelea khiari ya Allah aliyonichagulia kuliko khiari yangu. Undhur ila al-iman, angalieni imani ya hali ya juu. Sasa mimi na wewe tutakana tuishi hivyo. Wataka kitu Allah hajakupatia, furahi, labda kuna shari kubwa na kuepusha nayo. Na mifano ni mingi. Wangapi ambao wamependa wasichana wakitaka kuwaoa wakajaribu kila njia haikupita, wakawa na huzuni. Baadaye wanakuja kuona wale wasichana baada ya miaka kadhaa vile walivyo, wanasema alhamdulillah sikumuoa. Au baadaye anasikia yule msichana ameolewa na vile hali ilivyo, mwanamke hana dini, amsumbua mume wake, asema alhamdulillah sikuoa. Hiyo ni ndoa peke yake. Wangapi ambao huingia katika biashara wakamwambia leta pesa, akataka kuleta kuwekeza pesa, baadaye akileta anaambia umechelewa, ana huzuni. Kisha ile biashara inaporoka, anasema alhamdulillah sikuweka pesa zangu. Maashara almuslimin, mipango kubwa ambayo tupata katika darsa ya Bani Nadhir ni kwamba watu huweka mipango, na kuna watu wanaweka mipango dhidi yako ili ufail, lakini wewe ukishikamana na kamba ya Mwenyezi Mungu hautapata hasara. Na wewe jua kwamba ikiwa maadui wako wanakuwekea mipango, wewe pia Allah amekuwekea mipango. Wasikubabaishe, mipango ya Allah ndio yenye kudumu. Wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil alamin.